Ikiwa ni chungu cha kwanza cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, msanii wa muziki wa Bongo Fleva Harmonize ameamua kutumia siku hii muhimu, siku ambayo ni siku pendwa kwa Waislamu, ni mwezi ambao ni mwezi pendwa sana kwa ndugu zetu Waislamu, kumwomba radhi aliyekuwa bosi wake wa zamani Diamondplatnumz kutokana na vuta ni kuvute ambazo zimewahi kutokea huko nyuma wakati wapo wanafanya kazi pamoja mpaka kuja kuachana na yeye Harmonize kuendelea na maisha yake mengine. Tunafahamu kwamba Harmonize ametolewa na Diamondplatnumz akiwa ni msanii wa kwanza kusainiwa chini ya lebo hiyo ya WCB, lakini baadaye alikuja kuondoka kwenye lebo hiyo na kuanzisha lebo yake mpya ya Konde Music Worldwide. Sasa Harmonize amemwomba radhi Diamondplatnumz kwa kuchelewa kufahamu kwamba binadamu hawajakamilika, lakini pia ameomba radhi kwa watu wote ambao wameshawakosea au wamewahi kukwazana nao kwa namna moja ama nyingine, haswa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Anataka kuwa msafi na hataki kugombana na mtu yoyote, yani kuendelea kuwa na vinyongo na mtu yoyote. Lakini pia Harmonize ameshare nasi kwamba anaendeleza ujenzi wa msikiti ambao ulianza kujengwa na pesa za Diamondplatnumz huko kijijini kwao Chitohori mkoani Mtwara. Yes, kipindi ambacho Harmonize yupo WCB anasema kwamba Diamondplatnumz alimpaga pesa za kwenda kujenga msikiti na ulianza ujenzi wa msikiti, lakini baadaye baada ya kugombana juhudi za kujenga msikiti huo zilisitishwa na mpaka sasa hivi Harmonize anasema kwamba ndio ametoa pesa za kuendeleza msikiti huo na amepropose kwamba msikiti huo uitwe Masjid NASEEB. Yeah, nataka nikusomee hiki ambacho amekiandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, akielezea kile ambacho yeye anataka kiwe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Of course ni jambo jema sana Harmonize kalifanya kumwomba radhi Diamondplatnumz. Wote tunafahamu mchango wa Diamondplatnumz kwenye maisha ya Harmonize na Bongo Fleva kwa ujumla. Harmonize ameandika, Ramadhan Karim, naungana na Waislamu wenzangu kumwomba Mungu msamaha wa makosa yetu tuliyoyafanya kwa kukusudia na kutokukusudia. Bila shaka Mungu mwingi wa kusamehe atatusamehe inshallah. Kipekee kabisa ni muombe msamaha yeyote niliyemkosea, kwani mimi bado nina sifa za kibinadamu ikiwemo kukosea. Kutoka ndani ya moyo wangu kwa dhati kabisa nimemsamehe yeyote tuliyekuwazana kwa lolote kupitia mwezi huu mtukufu. Nitahakikisha kila changamoto tofauti zozote nazitatua. Namuomba Mungu kupitia neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukalete mapatano, maridhiano na kazi ziendelee. Kila anayesoma maandiko haya na ana mchango wa aina yake katika maisha yangu. Tarehe 15 mwezi huu wa tatu inshallah natimiza miaka 31. Alhamdulillah, namuomba Mungu uhai, afya pamoja na riziki ninayostahili. Kipekee kabisa sitaki kuhusishwa au kutajwa katika tofauti zozote zile, kwani hazimpendezi Mungu. Binafsi nimezichoka safari, nasema binafsi nimezichoka. Safari yangu ya Zanzibar imenivutia. Bila shaka imekuwa kama ukumbusho kwangu kwamba maisha ya upendo ni bora zaidi kinamna yoyote ile. Sikutakiwa kurushiana maneno na my brother NASEEB. So sorry my brother, I apologize. Nilichelewa kutambua hakuna mkamilifu. Tuliofanya pamoja ni mazuri na ni mengi kuliko shetani aliye kati yetu. Sioni haja na faida yake. Umeelewa? Huo ndio ulikuwa ujumbe wa kwanza wa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram akimwomba radhi Diamondplatnumz kwa kupishana naye wakati wameingia kwenye vita, yes, miaka kadhaa iliyopita baada ya kuondoka kwenye lebo ya WCB. Lakini pia Harmonize hakuishia hapo. Kupitia ukurasa wake wa Insta story, wa Instagram pale kwenye Insta story aliposti video ya ujenzi wa msikiti ukiwa unaendelea huko kijijini kwao na kuandika kwamba tulikuwa na tabia ya kukumbushana kuwekeza mbele za Mungu ikiwemo kutoa sadaka. Mwaka 2018 nilimshauri my brother NASEEB tujenge msikiti huu kijijini kwetu baada ya kutambua wanakijiji wanaohitaji, wana kiu ya mahali pazuri kwa ajili ya kumlilia Mungu wetu. Kufanya toba, Diamond alinipatia pesa ya kuanzisha msikiti huu badala ya shetani kusimama kati, na msikiti huu ukasimama mpaka last week. Mungu alivyosema shetani natosha. Alhamdulillah, riziki ninapata, nimeshatoa budget yote, msikiti umalizwe haraka ikiwezekana, haraka iwezekanavyo inshallah, mpaka kufikia siku ya Idi. Nitafurahi kuona ibada ikifanyika hapa, na nimewaomba wanakijiji wenzangu huu msikiti tumeubatiza jina la Masjid NASEEB.
Mungu akuzidishie ndugu yangu, hujapoteza. Ramadhan Karim. Hii ni moja kati ya siku nzuri sana, naweza nikasema hivyo kwa sababu ukiona watu ambao walikuwa karibu kwa miaka mingi, walisaidiana wakawa pamoja, leo hii wanaweza kuungana tena. Mmoja anatambua kwamba nilikosea. Unajua, inawezekana wote mkawa mmesamehana, lakini kuzungumza mbele ya hadhara ya watu kwamba sisi tena mimi nimekusamehe, unajua ni kitu kigumu sana kukizingatia status ya Harmonize kwa sasa. Unaweza ukasema kwamba hana cha kupoteza kuwa mbali na Diamondplatnumz, wala Diamondplatnumz hana cha kupoteza kuwa mbali na Harmonize. Lakini kuona mmoja kati yao anatoka na kusema kwamba bana, tumalize zile tofauti, naomba msamaha kwa kila ambacho nimekifanya na anahitaji amani, anahitaji amani, kitu poa sana, na naamini ni siku ambayo Watanzania wengi walitamani kuiona ikitokea, kuona kwamba wawili hawa wanaweza kumaliza tofauti zao. Tofauti zinamalizwa kwa mmoja kujishusha na kuamua kutubu, kuweka sawa mambo ambayo yalikuwa yametokea huko nyuma. Juzi kati hapa Harmonize akiwa zake Zanzibar kwenye tuzo za Trace, alikutana na Diamondplatnumz kwenye blue carpet pale, na wakasalimiana, wakapeana mikono, wakahug kabisa na wakataniana fulani, wakatiana joke fulani hivi. Lakini pia tulimuona Harmonize wakati anatumbuiza kwenye tuzo za Trace, Diamondplatnumz alikuwa na vibe, anaenjoy kuona kwamba Harmonize kuna kitu anakifanya, anafanya kitu kizuri na akampigia mpaka makofi. Unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ambavyo love ipo kati ya watu hawa wawili. Nikukumbushe tu pia, nakumbuka kuna interview moja Diamondplatnumz alishawahi kusema kwamba hata mtu ambaye ulishawahi kufanya naye mazuri, hata kama akija kukuchukia kwenye maisha yako, hawezi kukuchukia kama mtu ambaye haujawahi kumfanyia mazuri. Hapa akimaanisha kwamba anafahamu kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye hawakuwa sawa, lakini anafahamu Harmonize hawezi kufika stage ya kumchukia kama vile mtu ambaye hajawahi kuwa karibu naye. Umeelewa bana? So ni siku fulani nzuri sana na naamini mashabiki wengi watakuwa wamefurahi maneno haya ya Harmonize kwenda kwa Diamondplatnumz, na naamini kabisa hii itafungua ukurasa mpya wa maelewano ya wawili hawa na pengine tukashuhudia ushirikiano katika kazi kati ya Harmonize na Diamondplatnumz. Ni watu ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu sana. Ukimsikiliza Diamondplatnumz utagundua kwamba ni kweli Harmonize alikuwa ni mtu wake wa karibu na alikuwa anashirikiana kwenye mambo mengi sana. Lakini pia ukimsikiliza Harmonize pia utagundua kwamba ni kweli Diamondplatnumz alikuwa ni more than a brother. Yani ni watu ambao walikuwa wanashirikiana ni zaidi ya hata ya mtu na kaka yake. Walikuwa ni watu ambao wanashare vitu vingi sana na bondi yao iliweza kutoa matokeo makubwa sana ambayo yalikuwa ni mazuri kwa ajili ya matokeo chanya ya muziki wa Bongo Fleva. Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky nikiwa nadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, ndio ambao wananipa nguvu ya kutosha mimi kukuletea story hizi hapa kila siku kupitia Rick Media. Lakini pia yes, tuko na Jizo Sound, sound ya Kiafrika kabisa. Endelea kununua spika hizi za Jizo Sound kutoka kwa Mtanzania Majizo, mkurugenzi wa EFM. Sasa hivi ana product yake mpya ya hizi Bluetooth speakers zinaitwa Jizo Sound. Bye bye.